Unapomtengeneza mtoto akiwa mdogo, hata akinyanyuka kama na mapenzi na wewe atakuiga. Sio watoto wa kidijitali. Kuna watoto dijitali wapo, madigitali kwa kweli. Baba anamuita dingi, mama anamuita maza, yaani fujo tu. Nasikia dingi naye noma.
Uongozi ni dhamana, uongozi ni cheo, uongozi ni majukumu ya kuwatumikia wale unaoongoza. Uongozi ni kujitoa na kujipendekeza kwa kujiamini ili kuweza kuwafanyia mambo mema ya kimaendeleo pale unapofanyia kazi zako za kuitumikia jamii. Waislamu nchini wametakiwa kushirikiana na kuwa wamoja kwa kila jambo ambalo litakaloziondosha changamoto zinazotokea katika mitaa mbalimbali hapa nchini. Akizungumza na Waislamu katika hafla ya Maulidi huko Bairodi jijini Dodoma, Mwalimu Omar Hacha, Sauti ya Radi, akawa na haya ya kusema katika hafla hiyo.
Nabii Muhammad akasema, wal imamu rai, kiongozi ni mchunga. Kiongozi, imamu katika Kiarabu maana yake ni kiongozi. Kiongozi yote. Tumesikia kuna viongozi wa kata, viongozi wa mtaa, mashehe wa kata wapo. Hawa nao wataulizwa kata zao zilikuwaje? Maana kuna makata sasa hivi, ziko kata nyingi, mambo yamebadilika. Yaani wanawake wanajiuza wasiwasi pala wanja hivi. Saa 12 unaona na vinguo vyao vya ovyo ovyo wako mtaani. Viongozi wa kata mnafanya nini? Fikisha ujumbe, hawa wanaharibu maadili. Fikisha ujumbe kwa viongozi wa mbele, yuko diwani, yuko mkuu wa wilaya, yuko mkuu wa mkoa, yuko meya. Fikisha ujumbe. Tukiacha kusema tukiacha hivyo hivyo, hawa watoto wetu wadogo hawa wanakuwa wataenda kuyavamia hayo, wataona ndio maisha. Fal imamu rai, kiongozi ni mchunga. Wa huwa mas'ulun an raiyatihi, naye pia ataulizwa kutokana na uchungaji wake. Tumeona kiongozi Mama Samia alipoulizwa yule kijana sijui asimiwe, kijana zeruzeru huko kanda ya Ziwa, alikuwa mbali kabisa huko, anajua majukumu kwamba mimi nitaulizwa hili jambo, kalikemea, kalia na kaweka viongozi kule walifuatilie, na baadhi yao wamekamatwa na wengine wako mahakamani. Kiongozi ni mchunga, tuwe viongozi wema. Kisha Mtume akasema, warajulu ra'in fi ahlihi, na mwanamume naye ni mchunga katika familia yake. Wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, na yeye mwanamume pia ataulizwa namna ya uchungaji wake. Baba anatoka asubuhi nyumbani, hajui mtoto wake atakwendaje shuleni, hajui mtoto wake atakula nini, hajui mtoto wake anasoma shule gani, wala hajui anasoma darasa gani. Kuna baadhi ya wazazi wako namna hiyo. Yeye kama kaita gunia la mahindi pale nyumbani au kilo 10 za mchele kamaliza, mengine hajui. Hata akiambia mtoto wako unaitwa shuleni na mtoto wako kufanya kosa, anakwenda pale shuleni hajui mtoto wake darasa gani. Anafika anauliza, akiuliza mzee, umekuja kumuona nani? Nimekuja kumuona mimi hapa Rashidi. Aha, Rashidi anaitwa nani? Rashidi Hussein, mimi ndo baba yake. Aha, unamjua mwanao anasoma darasa gani? Ngoja nimpigie mama yake. Asema ngoja ampigie. Yaani hata hajui. Sasa huyu anaweza akalea mtoto huyu? Haya ni matatizo. Warajulu rai, mwanamume ni mchunga, fi ahlihi, katika familia yake. Wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, naye ataulizwa namna ya uchungaji wake. Kisha Mtume akasema, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, na yeye pia huyu mwanamke ni mchunga katika nyumba ya mume wake. Wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, na yeye pia ataulizwa namna ya uchungaji wake.
Akizungumzia kuhusiana na kuporomoka kwa maadili kwa baadhi ya vijana, Mwalimu Hacha amewataka wazazi na walezi kujitahidi zaidi katika malezi bora kwa watoto wao.
Mama akiamka asubuhi naye kuta vikoba, ana kikoba na mchezo, kikoba mchezo, akiamka mpaka anaota kikoba na mchezo. Mtoto kamsahau, yaani mtoto wake alikuwa ni kikoba na mchezo basi. Hivi ninapozungumza hapa, kuna watoto wamekimbia nyumbani mwao, wazazi wao hawana habari, wako maulidini huko. Mwisho ataniambia hapa ile kutangazwa, huyo MC huyu Sheikh Madoga ataletewa tangazo sasa hivi, tuko hapo, atasikia mama kalala, baba kalala, wote wanajisahau. Mtoto kafungua mlango kaondoka, wako hapo. Mama ni mchunga, na mama ndio mwalimu mkubwa wa mwanzo wa mtoto toka anapozaliwa. Mama ndio mwalimu mkuu. Mama asimamie uchungaji wake pale nyumbani. Kisha Mtume akaendelea zaidi akasema, walkhadimu rai fi mali sayyidihi, na mtumishi ni mchunga katika mali ya bwana wake. Majumbani humu na watumishi wako wengi, wengine wa majikoni, wengine wa kufua, wengine ni magardeners wako kule nyumbani, wengine ni magatekeepers nyumbani, lakini hao pia nao ni wachunga. Naye aplay part yake kwamba asije mtu akaingia mle ndani akamtaka mtoto, yeye akamchukua akamruhusu aondoke naye, mradi atajua jina basi kwenda naye. Naye pia awe mwangalizi mzuri. Tumeona watumishi wa kike Dar es Salaam, kachinja mtoto, kamuua binti wa miaka 19 kaua, na anatafuta na polisi. Sasa leo watoto unawaachia nyumbani watumishi, akiugua mtoto mtumishi, anataka kuoga mtumishi, akilala mtumishi kamtandikie, akiumwa mpe paracetamol. Mama akashika simu, yeye anaangalia WhatsApp na Facebook na Instagram. Baba anataka asisumbuliwe yeye. Baba anasema akiingia nyumbani anataka watoto waondoke pale. Baba gani wewe umekuwa? Umeambiwa suhubiana na watoto. Wapi adabu watoto, utazungumza naye saa ngapi? Wana matatizo yao hawa. Mtoto wa kiume na matatizo yake ataka kuambia baba yake wa jinsia yake, wewe unakuwa mkali ukiingia nyumbani kama simba. Hiyo haifai. Nabii Muhammad hakuwa hivyo. Hata Mwenyezi Mungu akamwambia, walau kunta faddan ghalidhan alqalbi lamfaddu min hawlika. Wewe Nabii Muhammad ulikuwa msusuavu wa moyo, watu ambao wako pembezoni zako wangekukimbia. Mtume alikuwa ni laini, mzuri wa mazungumzo, anakaa na watu vizuri, anaamiliana kwa wema. Mpaka siku moja mtu mmoja aliingia kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faraa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yukabbilu al-Hasan wa Husayn, akamwona Nabii Muhammad akimbusu Hasan na Husayn wajukuu zake, mtoto wa Fatima. Yule bwana akamwambia Mtume, ya Rasulullah, unafanya jambo gani hilo? Akasema, indi ana indi ihda asharatan min al-awlad, mimi na watoto 11 nao nyumbani, ma qabbaltu ahadan minhum, sijawahi kumbusu hata mmoja miongoni mwao. Wewe unabusubusu nini? Mtume akamwambia, man la yarham la yurham, yule ambaye hana huruma naye hawezi kuhurumiwa. Kumbe wewe unakatili kiasi hicho, wewe ni katili kiasi hicho. Kumbusu mtoto ni kumwonyesha mapenzi, kumwonyesha huruma, kumwonyesha kwamba unampenda mtoto. Watoto hawa walioko hapa ni madarsi hawa, toka amebusiwa akiwa na umri wa ni ile siku 40 za hakika yake, sidhani kama mzee wake kambusu mpaka leo. Hakuna. Hata mama ambaye alikuwa akiitwa Hani kabla hajaolewa, toka amebusiwa siku ya harusi hajabusiwa tena mpaka leo. Hiyo busu analitafuta. Ndugu zanguni, tuwalee watoto tusiwafuje. Hii message naituma kwenu kwa sababu ni message ambayo ni sensitive issue, iko katika mji, ni issue ya kitaifa. Tuangalie watoto. Huyu Huyo ni mtumishi, na sababu mtumishi naye awe ni mchunga, asiachie watu ovyo ovyo. Walibnu rai, na mtoto pia ni mchunga. Fi mali abihi, katika mali ya baba yake. Sasa sababu ni mali ya baba yake, utumie ovyo ovyo tu. Chunga mali ya mzee wako.
Maalim Omar Hacha akatoa nasaha kwa wanasiasa wanaotaka uongozi kupitia ushirikina kwa kuwafanyia mauaji watoto na wanawake kuacha tabia hiyo ambayo haina faida kwao.
Haya yote yanayotokea, na wakati mwingine yanatokea wakati wa umekaribia uchaguzi mkuu. Tunakaribia uchaguzi mkuu, uchaguzi wa serikali mtaa utakuja mwakani, uchaguzi mkuu. Unapotokea uchaguzi mkuu, haya mambo yanakuwa ni mengi mno. Mali kunyongwa, kuchinjwa, wanaondoka na viungo, wanapeleka wapi? Watoto wanatekwa ovyo ovyo, wanauliwa ovyo ovyo, wanaletwa pale viungo hawana. Yaani binadamu na binadamu mwenzio. Hawa watoto nao makini jamani, ni amana Mwenyezi Mungu katupa hii amana. Kama tukiacha ovyo ovyo hii amana hii, tutakuja kujutia baadaye. Msemaji mmoja anasema neema tu la tura illa ba'da zawaliha, neema huwezi kujua kama ni neema, ila utaijua ni neema baada ya kuwa imeondoka. Mtoto akishachinjwa utajua kwamba kweli nilikuwa na neema imepotea. Hivi sasa naona kama ni mtoto tu ninavyojaza pale nyumbani, lakini akishachinjwa mmoja ndio utajua kama ni neema imeondoka. Ndugu zangu, tuwaleeni watoto, tuwatunze watoto, tuwaadabishe watoto wawe na adabu nzuri.
Mashehe mbalimbali walihudhuria katika hafla hiyo wakapata kutoa nasaha zao kwa Waislamu waliohudhuria katika hafla hiyo kuhusiana na vitendo vya kutekwa watoto na kuuliwa pamoja na kujua malezi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa wazazi na walezi kuweza kuwasimamia watoto kwenye maadili mema na kuwachunga watoto, kuwalinda watoto. Dunia imechafuka. Dar es Salaam tumesikia watoto wanaibiwa kila siku, wanatekwa, wanauawa. Dodoma imeanza, katekwa mtoto juzi nyumba 300, kauawa, wamemkata mkono mmoja, wameondoka nao, wamechukua na sehemu za siri, wameondoka nazo, wamemuua sehemu nyingine, wakaja kumtupa jirani na nyumba yao. Maka alipomteka wazazi wametafuta yenyewe hawakumuona, lakini jioni wanakuja wanaonyeshwa, si huyu hapa, hana mkono, hana sehemu za siri. Leo saa 1 mtoto wa kike wa miaka 14 Makulu katoweka kwao, sijui atarudi salama, sijui atakuja kafa, haijulikani. Kwa hivyo lazima watoto walindwe kwa hali zote. Kuwapata watoto, ndugu zangu, ni shida. Kumpata mtoto ni shida. Ona safari ya kumpata mtoto inavyoanza mpaka anafikia miaka hiyo 10, anatekwa, anauawa. Safari ya mtoto kumpata ni kazi. Kuna watu leo wanalia, hawajajaliwa mtoto, hawana miaka 15, 20 kwenye ndoa, hawana mtoto hata mmoja. Wengine mpaka wanazeeka hawana watoto. Wewe unapata mtoto unamtelekeza, unamchezea, unamuona kama kituko tu. Haya mambo aliyaona Mtume zama zake hizo kabla hajaondoka duniani, na ndio maana akatoa mafunzo tuweze kujifunza. Kwa tunakumbushana haya, dunia imechafuka, imeharibika, lazima tuwalinde watoto, tuwakague watoto, tuwasimamie watoto.
Lakini tumejitahidi japo tufike kwanza tuitike wito, kwa sababu tuliitwa, tulipewa taarifa za kuja katika hadhara hii na tuliahidi kwamba tutakuja. Kwa hivyo tumefika, tunashukuru, na hadhara tumeiona ni kubwa, maandalizi yake ni mazuri, yamekaa vizuri, watu wamehudhuria vizuri. Lakini yote hii ni kuonyesha matukufu ya Uislamu, na moja katika matukufu ya Uislamu ni haya mambo ya kukusanyika kwa ajili ya mambo ya kheri. Mkusanyiko huu ni mkusanyiko mkubwa, ni mkusanyiko wa kheri wenye baraka na wenye faida, Na ni mkusanyiko ambao hatutopoteza kitu wala hatutopoteza muda, tutakuwa tumepata kheri nyingi na baraka nyingi, kwa sababu sote hapa tuliokuja, dhamira na nia yetu ni kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lao ingelikuwa tumekuja kwa dhamiri ya mtu na usiku huu wa saa 8 na baridi hii, ingelikuwa kila mmoja kishaondoka kenda zake, lakini tunashindwa kuondoka kwa sababu tuliomkusudia ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi ningelikuwa nimeitwa saizi saa 8 za usiku na Ustadhi Abdallah nisingekuja, lakini nimeitwa na Bwana Mtume Muhammad. Ndio maana tupo hapa sote kwa sababu ya mapenzi yetu ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi Mwenyezi Mungu atukutanishe na Bwana Mtume, atuunganishe pamoja na Bwana Mtume, tuwe pamoja na Bwana Mtume mpaka atuache katika mahala ambapo yeye anakwenda katika Firdausil A'la, na sisi atuache mahala pazuri ambapo nasi tutakuwa tumepumzika kwa amani, kwa sababu tumeacha vitanda vyetu saizi, tumeacha magodoro yetu, mabrangeti na baridi kama hili, na mabrangeti yako aina nyingi, lakini yote tumeyaacha, tumekaa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hawezi akatuacha bure, hawezi akatuacha bure, lazima na sisi atatupa fungu letu la kukaa katika usiku kama huu na katika baridi kama hili. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Amesema Ustadhi Abdallah hapa kwamba Sheikh wa mkoa alikuwa aje. Ni kweli tulikuwa naye katika maulidi hiyo tuliyokuwa tumetoka, tulikuwa na Sheikh wa mkoa, ni kweli, lakini toka asubuhi yeye alikuwa safari, alikuwa Kondoa, katembelea na vijiji vingi kabisa kule Kondoa. Leo hii siku ya Jumamosi kaondoka asubuhi hapa Dodoma, na mpaka karibu saa 2 usiku alikuwa bado yuko Kondoa, ndio anamaliza ziara zake arudi Dodoma. Hatimaye saa 4 takriban na nusu ameingia Dodoma, moja kwa moja akapitiliza Mji Mwema katika maulidi. Wakati sisi tunaondoka na yeye ndo anaondoka takriban saa 7. Kwa hivyo akatuambia, jamani, nimechoka, naomba niende nikapumzike. Kwa hivyo mtosheke na sisi tuliokuja, na Mwenyezi Mungu ajalie hadhara hii iwe ya kheri, na wale walioiandaa Mwenyezi Mungu.
Wanaumwa. Sikwambii huyo Mungu mwenyewe anasema mwenyewe Mtume Muhammad akinukuu Rabbi al-Izza maneno ya Qur'ani, anasema mwenyewe Mtume Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, ikiwa nyinyi mnampenda Mungu nifuateni mimi Muhammad. Faida yake nini? Yuhibbukumullah, Mungu atakupendeni. Mungu akikupendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum. Tumswalini Mtume. Nirudi katika jambo lakini la tatu akawaambia, qara'tumul Qur'an, mnaisoma sana nyinyi Qur'an, falam ta'malu bi, hamuifanyii kazi. Imesomwa Qur'ani, watu wanaongea, imesomwa Qur'ani, hakuna anayetoa chozi, inasomwa Qur'ani kama maneno mengine.
Ikiwa jamii haitoacha kudharau na kuchukua hatua stahiki kwa kushirikiana na vyombo vya dola ili haya yanayoendelea kutokea hapa nchini kwa kutekwa kwa watoto na wanawake yasiendelee, ulinzi imara katika mitaa iboreshwe kwa umakini zaidi. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, share na kucomment. Kutoka mji mkuu wa Tanzania, by road jijini Dodoma, Mwarabu Mmadi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.